Kijiji cha Kabisaga, kaunti ya Nandi. Hapa ndipo tunabahatika kukutana naye Ann Chelugui, ajuza mwenye umri wa miaka 70, ambaye anakariri namna ameokoa maisha ya viumbe wengi ambao wamelazimika kupitia mikononi mwake punde tu uzazi unapobisha hodi.
Hapana jua kitu ya shule. Mimi na hiyo kazi yangu ya mwili tu nini ya nini. Hapana jua kitu yote. Hata Kiswahili hapana jua sana.
Tangu ujio wa makali ya virusi vya korona nchini, imekuwa nadra kwa kina mama hasa wanaotoka katika familia chochole kupata huduma za afya, huku wengi wakipata heri mikononi mwake.
Watu yote ile ya kutanguja kuja saa ni mingi mpaka unasema mimi nataka itoroke kwa hii kazi hii. Nakuwa mingi sana, lakini nafanya hiyo kazi mpaka nakwisha.
Licha ya Ann Chelugui kutopata elimu yoyote, amefaulu kuwazalisha zaidi ya kina mama wajawazito 2000 bila kisa chochote kibaya kutokea. Cha kushangaza zaidi, amekuwa akitoa huduma hizi bila malipo.
Anatupatia dawa kama wewe bado wewe mjamzito, huwa kuna dawa yenye inakusaidia ili mtoto akue mzuri akiwa kwa tumbo.
Nimejifungulia hapa mara kadhaa, watoto 6.
Francis Meto, ambaye ni mkaazi wa Kabisaga, anakariri kuwa wanawe wanne walizaliwa salama kupitia huduma zake.
Nikikuja kwa Koko ananiambia mambo iko sawa, anakuja kuona hali ambaye mtoto amekaa katika ndani ya tumbo, na ananiambia ni sawa, usiwe na wasiwasi, nenda shughuli zako, enda tafuta unga, enda tafuta vitu ya watoto. Na huwa nikitoka tu na itwa naambiwa kuja enda na mama amepata mtoto.
Na kama vile kila mvua huja na masika yake na masumbufu ya mbu, hapa hapakosi changamoto.
Nafanya kazi na ni ile ya mkebe hiyo na ile candle.
Nikaamua ninunue hiyo punda ndio nimsaidie Koko. Nikileta maji mara ya kwanza ndio niende nifanye kazi yangu kidogo, Koko ananiita, maji imeisha, wageni ni wengi.
Hata hivyo, mhandisi wa eneo hilo Jafeth Arap anasema kuwa wanafurahi kutambua huduma za wakunga katika jamii, ikizingatiwa kuwa na mchango mahususi katika sekta ya afya.
Ameweza kuzungumza na dispensary yetu ambayo iko hapa karibu, wanaweza kumsaidia kwa njia moja ama nyingine. Kama kuna jambo ambalo wakati mwingine ako na shida nayo kidogo, huwa na consult na wao na wanaweza kuja kumsaidia hapa.
Taifa likiadhimisha siku ya mashujaa siku ya leo, Ann Chelugui anasalia kuwa shujaa si tu katika kaunti ya Nandi, bali anawawakilisha wakunga wote nchini ambao wanajitwika jukumu la kuokoa maisha miongoni mwa kina mama wajawazito katika sehemu tofauti nchini. Faith Anyula, K24, saa 1.